Mkojo kinapatikana sehemu ya chini ya maeneo ya tumbo. Hiki ni kiungo kinachokusanya na kuhifadhi maji yanayotoka kwenye figo kabla ya kuyatoa nje ya mwili wa binadamu kama mkojo. Kibofu cha mkojo kina kuta aina tatu za tishu. Katika kuta hizo, saratani huathiri kwa viwango kutoka ukuta wa kwanza hadi wa tatu. Daktari Riaz Kasmani ni mtaalamu wa saratani, aeleza namna saratani inavyoathiri kibofu.
Saratani ya kibofu cha mkojo inaweza kujitokezea tu, pengine isikuwe na kitu chochote ambacho inafanya itokezee, lakini kuna baadhi ya saratani za kibofu cha mikojo ambazo inaweza kutokezea pengine kwa sababu za infection kadha, kama kwa mfano hizo za bilharzia. Watu ambao wako kwa zile pahali ambapo bilharzia ni zaidi, bilharzia ni sonono, kama ni zaidi wako na risk zaidi ya kupata saratani ya kibofu cha mkojo.
Mzee Joseph Ruamwero ni mhanga wa aina hii ya saratani. Anaendelea na matibabu yake chini ya Daktari Riaz. Tulikutana naye akijivinjari katika bustani ya Mama Ngina Waterfront Mombasa kabla ya safari yake kuelekea Nairobi kwa matibabu zaidi. Akiwa na umri wa miaka 71, Mzee Mwero hakuamini kama kile kilichoanza kama maumivu ya tumbo kingegeuka kuwa saratani.
So when I began feeling pains, nikafikiria hii ni sababu ya vile ninavyofanya kazi. But it persisted kwa sababu ikaanza kuwa sasa ni kila siku nasikia maumivu. Then it developed frequencies za kwenda kujisaidia choo kidogo.
Mzee Mwero ni pasta, anahisi tatizo hili ni la kiukoo, maana ndugu za babake walifariki kutokana na saratani ya kizazi. Katika steji ya tatu alianza matibabu ya kemotherapi, alipitia awamu 18.
Steji ya pili, pia tunaweza kutoa hiyo saratani na operation, na hiyo operation si kuwa tunakata, lakini kuna njia kuwa tunaweka pipe kutoka njia ya mkojo na tunaweza kuona na kamera na tunaweza kutoa hiyo saratani.
Gharama za matibabu ziko juu, japo malipo ya bima ya kitaifa ya afya NHIF imerahisisha mambo kwa kulipia asilimia 70 ya matibabu. Wengi ya wanaougua saratani hutambuliwa baada ya kuona dalili, lakini mtaalamu wa saratani anahimiza watu kuchunguzwa kiafya. Kenya kama mataifa mengine ya Afrika yanakabiliwa na changamoto ya mashine za mionzi kutibu saratani. Taifa hilo la Afrika Mashariki lina takriban mashine 12 tu za mionzi, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ikiwa na tatu, zingine zikiwa katika hospitali za kibinafsi.